Ile shida ilifanya mimi nakosana na William Ruto ni kujaribu kugawanya Mount Kenya into two, na nikamwambia haiwezekani, kwa sababu tukikubali kugawanywa tumeisha. Our strength is our unity. And because of what they did, the mountain is more divided, is more united than it was. Na hakuna mtu tagawanya hii mlima. Hao Wagikuyu, Waembu, Wameru, sisi ni kitu kimoja. Tuendelee kukaa namna hiyo. Na hii Januari nitaongea mwisho ya mwezi huu. Niongee nisiongee? Niongee nisiongee? Nimesikiza wazee, nimesikiza watu ya kanisa, watu ya biashara, professionals, naendelea kusikiza ground. Tutatoa mwelekeo ya watu ya mlima vile tutaishi kwa hii Kenya. Ndio siku ingine tusijikute kwa ile shimo tumewekwa. Si ndio? Unajua Speaker wa Embu umesema ati niwasamehe wale walinifukuza. Mimi sina shida na hawa, mimi hawakunikosea. Wale walikosewa ni wenye kunichagua na ni watu hawa. Kwa hivyo wewe ukitaka amani uombe msamaha kwa nani? Sio mimi, mimi sina shida. Mimi si mtu ya kuchaguliwa. Sasa ukiniondoa na nichaguliwa, si umekosea wale walinichagua? So nyinyi mko na shida, mkuje muongee na hii watu. Na unajua hii wabunge wetu walidanganywa ati shida ya Kenya ni Rigathi Gachagua. Ati akitolewa barabara zitajengwa. Zimejengwa sasa? Ati akitolewa kutakuwa na maji, iko maji? Ati ikitolewa iko madawa kwa hospitali, iko madawa? Sasa nyinyi wabunge, how foolish can you be? Yeah. Mtu alidanganya sisi na Biblia, na mnajua alitudanganya. Anaita nyinyi tena anadanganya nyinyi. Mnapiga ndugu yenu. Sasa muko na shida na hawa, mtaonana na hii watu. Sisi tuseme Archbishop Sapit, I want to thank you, my brother, and the church. The church is the conscience of the nation. A time like this one, when everybody has been silenced, it's only the church that can speak for us. Kwa hivyo tunakuomba Archbishop na kanisa la ACK, continue speaking for the people of Kenya. Vile mulitoa taarifa hii mambo ya SHIF, is it working? Mambo ya chanjo ya ng'ombe, mko na haja naye? Sisi tunataka madawa ya binadamu, hapana ya wanyama. Si ndio? So ile shida iko Kenya ni mambo ya uongo. Na ndio mimi nilipata matatizo pale kwa serikali kwa sababu mimi mtu ya ukweli na wale ni watu ya uongo. Hata saa hii maneno ya abduction, rais alisema hakuna, alisema karibu mara tano, si ndio? Juzi akasema iko. Saa hii nimeona kibaraka yake huko, ile mjumbe anatumianga ati anadanganya wa Kenya ati hii abduction Rigathi Gachagua ndio anafanya. Ni ujinga, si ujinga? You know how, you can you respect the people of Kenya? The people of Kenya are very intelligent and you people are running out of lies. Mumedanganya watu mpaka you have started believing in your own lies. So wale vijana wamekuwa abducted hapa Embu. Iko kijana anaitwa nani? Huyo kijana alipotea. Isipokuwa ni huyu mheshimiwa anaitwa Mukunji, nasikia akiongea. Kijana wa Embu ametekwa nyara. Mukunji kijana mdogo, dale nyama ikihura mkuha, huyu ndio anaongea. Governor wa Embu amenyamaza. Amenyamaza. Senator huyu Mundigi alisema anaonekana, amenyamaza. Huyu mbunge wenu Ruku amenyamaza. Huyu mtoto wa Embu, tunataka kuuliza rais na serikali, huyu kijana mlete yeye nyumbani, na kama mumeua yeye mtuletee mwili tuzike. But it cannot be kijana ametekwa nyara, Governor alichaguliwa na watu, amenyamaza. MP wamenyamaza. Wamewachia tu huyu mjumbe moja, huyu Mukunji peke yake ndio anaongea. And Mheshimiwa Karemba, I want to thank you. Wewe ulisimama with your own conscience. Ulitishwa, ukapewa pesa, ukakataa, ukasema huwezi piga ndugu yako. Wengine hawa walikuwa wanapewa shilingi 500,000 mbele yake. Sasa waliambiwa watapewa 2 billion ya development. Imekuja hapa Mbeere North. Iko ama hakuna? So that is the problem. Na mimi niseme nikimalizia, huyu ndugu yangu huyu Lenny Kivuti, mimi hatukuwa na yeye kwa siasa mwaka uliopita. Na mimi munisamehe kwa sababu nilimpiga kiasi nikisaidia yule mrembo. Munisamehe kwa hiyo makosa. Mumenisamehe? Huyu ni mzee wa maana, ni mzee ako na hekima. Na mzee Kiraitu hakuna haja huyu apewe kazi ya kufagia. Huyu wacha wananchi wapewe kazi. Mnataka apewe kazi ya kufagia ama mnataka mpatie kazi? Hii ya kufagia utapatiwa asubuhi, unafutwa saa 8. Kwa hivyo mimi nasema going forward katika siasa yetu ile tunapanga mwaka huu, mimi na huyu Senator Kivuti tutatembea pamoja safari moja. We work together. Kwa hivyo mimi sitaki nipitishe hapo. Andu a mbere nitwaiguithania tunyite muthuri ũyũ guoko, nĩ mwauga tũrute wĩra nake, tuthiĩ thabarĩ ĩmwe, na nĩ tũkũmwĩra kũrĩa tũgũthiĩ. Nĩ aigana mũrauga twamwĩra kũrĩa tũgũthiĩ nĩ mũgũtuma thutha? Hiyo ni sauti ya Embu. Na nguvu ya Kenya iko na hawa wananchi hawa. Hawa. Nyinyi wabunge muongee huko, mkule pesa, mtarudi hapa. Na maneno itakuwa kali. Unajua ile kitu tumepata hasara kubwa sana. Ile hasara tumepata kubwa sana, Archbishop, is the quality of leaders ambaye tulipeleka Senate and National Assembly. Huyu mzee anaitwa RailaOdinga. He has never been president, but he is in every government because of the quality of leaders anapeleka parliament and Senate. Sisi tunaenda tunaokota anything. Tukipewa pesa kidogo, oh, sionekanangi, mnapea yeye Senate. Sasa mkifika pale mnapata quality ya leaders iko chini, si ndio? Sasa mwaka ujao wa 2027 tutaweka darubini. Tutaweka darubi, tunakagua wewe kabisa. Babako ni nani? Mamako ni nani? Anaendaga kanisa ama aendi? Ameshaiba kalamu ya mtu akiwa standard 4 ama bado? Wewe unaweza uza jamii ama huwezi uza jamii? Kwa sababu ile shida tumepata ni viongozi kuuza sisi kama jamii. Wakatusaliti, wakakula pesa, wakauza jamii. Ndio tumepata ile shida tuko nayo kama watu ya mlima. Kwa hivyo going forward, Mzee Kiraitu, we want caliber of leaders who shall be elected in this region to be tested, proven patriots who cannot sell the community for their own stomachs. Kwa sababu hapo ndio tumepata shida. Na hiyo tutapangana na wananchi hawa, wanajua nyinyi. Nitwaiguithania andũ aitũ? Nĩ mũkũgeithania? Nĩ mũkũgeithania? Nĩ mũrenda ndĩrĩũka gũcera rĩngĩ? Ndĩrĩũka rĩngĩ? Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, amwaramĩrie mĩhaka, mũrore magũkumia, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari. Nĩ ndĩmwendete mũno andũ a Mbeere. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.